Dawa ya tisa. Ewe mgonjwa unayemtambua muumba wako, maradhi huibua maumivu, hofu na wasiwasi, kwa sababu wakati mwingine husababisha kifo. Kwa kuwa kifo cha juu juu na cha mghafala kinaogofya, maradhi yanayosababisha huibua hofu na wasiwasi. Hivyo kwanza tambua na kuamini kwa dhati kuwa saa ya kufa imeshapangwa na haibadiliki. Wale wanaolia kwa uchungu pembezoni mwa mgonjwa na ambao ni wazima kiafya hufariki dunia, ilhali wagonjwa wenyewe wakipona na kuendelea kuishi. Pili, kifo si chenye kuogofya kama inavyoonekana kwa nje. Kupitia nuru ya Qur'ani tukufu katika maeneo mbalimbali ya Risale-i Nur, tumethibitisha kikamilifu na pasina shaka kwamba kwa waumini kifo ni kuwaondoshea mzigo na majukumu ya maisha. Kwao kifo ni mapumziko dhidi ya ibada, ambayo ni maelekezo na mafunzo katika medani ya mitihani ya dunia hii. Pia ni njia ya wao kuungana tena na marafiki na jamaa ambao 99 kati ya 100 wameshaondoka kuelekea akhera. Ni njia ya kuingiza makazi na makao ya kweli yaliyojaa furaha ya milele na yenye kudumu. Pia ni mwaliko wa kutoka kwenye korokoro za dunia kwenda kwenye mabustani ya pepo, na ni fursa ya kupokea malipo kutoka kwa Muumba mwenye kurehemu kwa kazi walioifanya. Kwa kuwa huu ndio uhalisia wa kifo, hakipaswi kuchukuliwa kuwa kitu cha kuogofya, bali kinyume chake kinatakiwa kuchukuliwa kama utangulizi wa rehema na furaha. Aidha, baadhi ya waja wa Mwenyezi Mungu huogopa kifo, sio kwa sababu kinaogofya, bali kwa sababu walitarajia kupata fursa zaidi ya kuendelea kufanya mambo mema iwapo wangepewa fursa ya kuendelea kuishi. Naam, kwa waumini kifo ni mlango wa rehema, ilhali kwa wale waliopotea ni shimo la giza la milele. Mwisho wa kunukuu.
Shukrani sana na asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa hilo. Natumai wengi huwa wanajiuliza na ni vitu ambavyo vipo, ni kwa nini watu wengi wanapokuwa na maradhi wanakuwa na hofu juu ya kifo. Sheikh Hashim, hii inakuwaje kwa wengi wanakuwa na hofu ya kifo wakati wanapokuwa na maradhi?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kawaida maradhi huwaga yanakuja na vitu vyake na yanakuja na vitu vifuatavyo. Maradhi yanakuja na maumivu, maradhi pia yanaleta hofu na maradhi pia yanaleta wasiwasi. Sasa hii hofu na wasiwasi kwa nini inakuja? Kwa sababu tunajua asilimia nyingi ya vifo vinasababishwa na maradhi. Mwenyezi Mungu ameweka sababu katika hivyo vifo. Kuna lile pazia ambalo ametufungia. Sasa moja kati ya sababu za kupelekea umauti ni hayo maradhi. Na kwa vile vile tunajua kifo cha juu juu na cha mghafala huwa kinaogofya, na maradhi ambayo tunafahamu kwamba na mara nyingi yanasababisha iko kifo, basi ndio yanasababisha watu wengi wanapopata na hayo maradhi kupata hofu na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine wanakuwa hawajajiandaa, wakati mwingine wanakuwa wameshaghafilika, kwa wanakuwa wanaogopa. Lakini Sheikh Said Nursi yeye hayangalii maradhi katika jicho la namna hiyo. Hapa katika hii dawa ya tisa anamwongelea mtu mgonjwa ambaye ana maradhi lakini anayemtambua muumba wake. Sasa basi, kwanza anaanza kumwambia kwamba, na nukuu, tambua na kuamini kwa dhati kuwa saa ya kufa imeshapangwa na haibadiliki. Hilo liko wazi kabisa kwamba kila nafsi itaonja mauti na kila mtu atafariki kwa wakati wake ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amempangia. Kwa hiyo haimaanishi kwamba huyo ameumwa, anaweza akapona mgonjwa akafa mtu ambaye mzima ambaye alikuwa anamuuguza mgonjwa. Kwa maana hiyo kule kuwa na ugonjwa au kuumwa haikupi uhakika kwamba kifo maradhi hayo ndiyo ambayo yatapelekea kifo chako, kwa sababu kila mja atafariki kutokana na muda ambao Mwenyezi Mungu amekuwa amempangia. Lakini katika upande wa pili Ambapo Sheikh Said Nursi anaelezea na anamtoa hofu huyu mgonjwa ambaye anafikiria kifo na anapata wasiwasi, lakini sharti ya mgonjwa huyu awe ambaye anamtambua muumba wake, anamjaribu kumuonesha upande wa pili ambao ni upande chanya wa kuhusu kifo. Na nukuu tena, anasema kifo si chenye kuogofya kama inavyoonekana kwa nje. Kupitia nuru ya Qur'an tukufu katika maeneo mbalimbali ya Risale-i Nur tumethibitisha kikamilifu na pasina shaka kwamba kwa waumini kifo ni kuwaondoshea mzigo wa majukumu ya maisha. Tunafahamu kwamba tumekuja hapa ulimwenguni tukiwa tuna majukumu ya kidunia na majukumu mengine kwa ajili ya kuchuma kwa ajili ya maisha ya baada ya duniani. Na katika hali ya kawaida mtu anapokuwa amefariki ni kana kwamba yale majukumu yanafikia mwisho wake pale. Kwa hivyo kifo ni mapumziko dhidi ya ibada ambayo ni maelekezo na mafunzo katika medani ya mitihani ya dunia hii. Pia ni njia yao kuungana tena na marafiki na jamaa ambao 99 kati ya 100 wameshaondoka kuelekea akhera. Tuna watu ambao tumewapoteza katika kipindi cha maisha yetu. Sasa utaweza kuonana na mtu ambaye umempoteza katika kipindi cha maisha yetu kama hutafariki, kwa maana kwamba kifo kinatupa nafasi ya sisi kwenda kuonana na wale ambao tumewapoteza. Pia ni mwaliko kutoka kwenye korokoro za dunia na kwenda katika bustani ya peponi. Duniani hapa kuna raha, kuna tabu pia ambazo ziko nyingi, na pale ambako mtu anapofariki ni kana kwamba ameondoshwa katika tabu za dunia hii na amepewa nafasi ya kwenda katika raha za katika bustani ya peponi. Na vile vile ni kama fursa ya kupokea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo ameifanya. Lakini hayo yote ni kwa yule mgonjwa ambaye anamtambua Mwenyezi Mungu na anafanya vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemwamrisha afanye. Lakini kuna baadhi ya waja na watu ambao ni wacha Mungu waga wanaogopa kifo, pamoja na kujua kwamba kuna mambo mazuri ambayo yapo nyuma ya kifo. Wanachoogopa ni nini? Na nukuu tena, Said Nursi anasema baadhi ya waja wa Mwenyezi Mungu huogopa kifo sio kwa sababu kinaogofya, bali kwa sababu walitarajia kupata fursa zaidi ya kuendelea kufanya mambo mema iwapo wangepewa fursa ya kuendelea kuishi. Kwa maana hiyo, kwa waumini kifo ni mlango wa rehma, ilhali kwa wale waliopotea ni shimo la giza.